Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, hikma leo fupi hii tumsikilize Sheikh Sharawi Allah yarhamu, anasema nini? Anasema rahmatullah alayh, anasema annawaya at-tayyiba lan tadhi'a inda Allah mahma asaa al-akharuna adh-dhanna biha. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema annawaya at-tayyiba lan tadhi'a inda Allah mahma asaa al-akharuna adh-dhanna biha. Na maana maneno haya ya kwamba annawaya tayyiba, nia njema, nia njema, makusudio mema, lan tadhi'a inda Allah, nia hizi na makusudio haya hayatopotea kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kina ujira wake, kila kitu kina thawabu zake, thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama aya inasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, na yule mwenye kufanya amal inshallah yenye uzito wa dharra, punje ndogo kabisa, kwa lugha ya kisasa uzito wa atom, jinsi ilivyokuwa mdogo, min khair, katika mambo ya kheri ataiona siku ya Kiyama. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, yale mnayotanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika mambo ya kheri mtayaona inda Allah. Naam, mtayaona inda Allah. Kwa hivyo hata ikiwa kidogo au kikubwa, kila kitu ipo. Na kwa hivyo anawaya taiba, zikiwa kuna nia njema na makusudio mema ya jambo lolote, ujue kwamba thawabu zake zipo, unaandikiwa wewe mja. Lan tadhia inda Allah, hakipotei kitu. Na hii kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, anadawin kila kitu maktub indahu, kila kitu kimeandikwa, na utapopoa daftari lako pale ndio utapoona yale ya kheri ukastajabu, mimi wakati gani nimefanya mambo haya? Na huenda ikawa kalima, neno tu likakupeleka juu katika ala iliyin, peponi, pepo za juu kabisa. Na kwa kinyume chake unaweza ukawa kwa neno tu ikakupeleka chini, tahwi ila nar, unadidimizwa katika ardhi tabaka ya chini kabisa huko, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Kwa hivyo muhimu daima mtu anatakiwa awe na nia njema, makusudi yake yawe mema. Mahma asaa al-akharuna dhanna biha, hata iwe vipi, wakifikiria vipi al-akharuna, wengineo, dhanna mbaya, asaa dhann, wakiwa na dhanna sayyi, dhana mbaya kwa zile nia makusudi yako. Najua utafanya mambo kwa ikhlas, kwa ajili ya islah, kutengeneza, na ukawa mstari wa mbele. Usifikiri kama watu wote watafurahikia. Naam. Kuna wapumbavu watakaosema ndio nini anafanya vile, anajipendekeza, ndio nini shawishi yule, ndio nini anafanya kadha kadha. Utaambua mambo chungu zima, kwani wanafiki hawajaacha. Wakasema waumini walipokuwa wakitoa mali zao na sadaka zao. Tunasoma katika sura ya Tauba, wanafiki walikuwa wakifanya nini? Walikuwa alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wale walikuwa wakiwabeua waumini wanaotoa sadaka nyingi na wasiokuwa nacho cha kutoa ili kadri ya juhudi yao, basi wafanya nini? Wafanya kejeli. Fayaskharuna minhum, wafanya kejeli. Basi Allahu siku hiyo Mwenyezi Mungu ndio atakawakejeli wao. Sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim, na adhabu kali na subiri. Naam. Kwa hivyo walikuwa wanafanya kejeli, ndio nini anakwenda kutoa kile, Hakifai chochote kile kitu kidogo anatoa, ndio yule anapeleka kingi, anajipendekeza. Haya yote katika dhana mbaya au makusudio mabaya maovu. Binadamu tunatakiwa sisi siku zote tuwe na dhana njema, tuwe na dhana njema, kwa sababu akdhabu alhadith, maelezo ya uongo kabisa ni mtu kudhani. Wa iyakum wadhann, jiepusheni na kudhani. Ya alladhina amanu jitanibu kathira min adh-dhann, yenye mlioamini jiepusheni sana na dhana, inna ba'dha adh-dhann ithm. Kwa hivyo watu watakusema usijali, nia yako iwe safi, fanya kwa ajili ya lillah, ikhlas liwajhi llah, tekeleza lilokuwa jema. Waseme wasemayo, wapite wakitangaza, wache wafanye wanavyotaka. Kwa Mwenyezi Mungu thawabu zako ziko. An-nawaya tayyiba lan tadhi'a inda Allah, nia njema hata ikiwa hujatekeleza, basi ile nia yako tu ufanye jema, basi haipotei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahma asaa al-akharuna dhanna biha, wache wawe na dhana mbaya watakavyo, wafanye waseme, lakini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaka ufikirie wema siku zote, na anakutaka ufanye kila unachoweza kufanya la jema kwa ajili ya manufaa na kwa ajili ya islah, kwa ajili ya kutengeneza katika jamii yako unaoishi, ili upate thawabu. Hakuna jambo jema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kama watu kujitahidi katika kunufaiana, kila mmoja akampa manufaa mwenziwe kwa maneno, kwa vitendo, kwa njia yote ile. Na wache wasema watakaotaka kusema, wawe na dhana mbaya heri zao. Ukiambiwa shawishi, ukiambiwa kuwa ana lake jambo analolitaka, utaambua mengi, usijali. Muhimu kwamba nia yako iwe tayyiba, nia khalisa liwajhi llah, halafu utaona thawabu zake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo inshallah.